Mkeo ulisema anaitwa nani?
Shiro.
Shiro.
Eh.
Ha?
Eh.
Mmeoana kwa miaka mingapi sasa?
Tulianzana tu akiwa form 1.
Wa! Tupe story sasa.
Eh.
Ehe. Mlianzania form 1.
Tulianzania form 1.
Ehe, mkavumiliana tu
Eh. Tukavumiliana tu, anaenda anapigwa na wazazi bado ako na mimi.
na wazazi. Ehe.
Anapelekwa polisi bado ako na mimi kabisa.
Wacha wewe. Eh.
Mm.
Kwa hivyo Shiro ashaenda polisi sababu yako yule.
Ameienda polisi mpaka anakuwa na hiyo karatasi juu yangu.
Ya polisi. Wacha.
Eh.
Ulianza lini kuuza mayai?
Nilianza 20 kwa 2015.
2015.
Mm.
Usiswing sana. 2015 mpaka saizi ukiuza mayai.
Mm. Mm.
Unalea nayo mke wako vizuri.
Kabisa.
Mke wako anafanya nini?
Saizi anauzaga nguo nini tao, ameajiriwa na kazini yake.
Tao. Wewe unakaa unampenda sana mke wako.
Kabisa.
Kwa nini unampenda sana hivi?
Nampenda, nilimpenda tu juu alinivumilia.
Okay.
Eh.
Alikuvumilia mpaka sasa hivi mko pamoja.
Mm. Mpaka saa hii. Mm.
Hii kazi yako inakupatia shilingi ngapi kwa siku labda faida tukisema?
Eh. Kuna
Mwanzo ni yako, umeajiriwa hii kazi ya mayai. Ni yako self employed.
nimeajiriwa man, kuna watu mpaka wananipiga kiraka hivo, wananinyang'anya hivo. Wananipiga tu kiraka hivo. Ukienda kupigwa kiraka ni kama mtu akwambie nichapie mayai utaenda uru.
Kupigwa kiraka ni? Oh, umewapata base.
Eh. Sasa mtu anakupromote sana amekuzoea no, lakini anaona ah, huyu mtu hata akinipigia mayai nikuje nimwambie kujia pesa atakuji. Ananipiga tu kiraka hivyo.
Alafu anaenda na kwa hiyo umeingia hasara.
Anaenda nayo hivyo. Eh, imeenda hapo.
Mdosi anaelewa situation kama hizo mdosi?
So utaingia uingie mfuko kwa pesa yako umpe ndio ulipe kabisa.
Ndo ulipe hasara sasa hiyo. Na kwa siku mdosi anakulipa shilingi ngapi?
Mm.
Kwa siku. Umeshazunguka, umefanya kazi, ndoo ya mayai imeisha, kwa siku mdosi anakulipa kama shilingi ngapi?
Sasa nikitaka ndio nilipwe mzuri naenda tripo mbili.
Yeah. Okay, hiyo sio ya kwanza inaisha.
Eh, unaingia tena.
Kwa hivyo unalipwa per trip.
Eh.
Trip moja ni kama shilingi ngapi?
Sasa nakuwa na 300 hivyo.
Kwa hivyo trip moja ni 100 shilingi 50.
150, 150.
Kwa hivyo bidii yako, bahati yako.
Mm. Eh.
Ukikuwa lazy, hakuna hela unaingiza.
Eh, hivyo tu. Mm.
Haujaitamani labda kufungua biashara yako? Unaweza ukajimanage vizuri.
Kabisa tena nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa nini wewe haujajiajiri na hii ya mayai?
Ndio nataka hata Mungu tu anionekanie tu nijiajiri kazi yangu. Hata Mungu tu anionekanie tu mtu anisupport anibuyie troli.
Trolley.
Troli naweza shukuru Mwenyezi.
Trolley inakuwa na mayai mangapi hivi?
Mayai unaweza hata utoki hapo unauzia tu hapo hivi. Bibi anauza hapo na troli, mi napiga tu njoo mi sijazoea kuuza nini kukaa.
Aha, unazunguka.
Nimezoea kutembea tu.
Oh, trolley ni ile kubwa ile yenye mayai yanawekwa pale ndani, unachanganya labda na sausage pale.
Eh, ile kubwa. Eh, sausage hivo.
Aha. Okay.
Eh.
Inaweza gharimu kama shilingi ngapi ile mashine ile?
Mi yenye nilienda nikauliza, niambiwa nikiwa na 10K niundiwe kila kitu na it makes 10K.
10,000 Trolley ile.
10,000. Troli kubwa mrefu mzuri.
Alafu na mayai. Mayai mrefu ile.
Eh.
Unataka huo unafanya ile kazi na mke wako kipenzi.
Kabisa nimfunze kazi ajue asiajiriwe ajiajiri.
Ajiajiri. Kwa hivyo muwe self-employed, wewe na mke wako muendeleze maisha.
Ajiajiri. Kabisa.
Kwa hivyo shilingi 10,000.
Eh.
Rent unalipa shilingi ngapi rent?
Mi nalipa 15.
1500.
Mm.
Lakini haiwasumbui.
Inatusumbua kidogo juu chakula nini. Lakini penye inakaa mi namshukurugu sana anikimbizagi hata namulipa kidogo kidogo.
Mke wako. Oh, mwenye nyumba.
Eh, namulipa kidogo kidogo.
Okay. Yaani amekuelewa yani.
Ananielewa.
Aha.
Mi ni mtu wa kuhustle hivo, inaenda inabanja hivo.
Kubanja ni kukula.
Kubanja, kazi imebanja hivo.
Oh, imekuwa mbaya. Ndo kubanja.
E, mtu amekupiga kiraka hivo.
Okay.
Mm. Mtu amejifanya, najua amezoea ati simu yangu imezimwa, mpaka unakosa ya kulipia simu.
Aha.
Simu imezimwa. Sasa mtu anajua, oh, simu imezimwa. Acha tujifanye tumemtumia. Lakini hakuna, unaenda unakuta hakuna kenye amekutumia, unakuta tu bob.
Okay. Uko na simu hapa, uko na simu hapa.
Mtu simu hata imezimwa tayari, simu imezimwa.
Haina moto.
Sijalipia. Imezimwa.
Simu ni ya mkopo.
Ni ya mkopo
Kwa hivyo usipolipa inazimwa.
hivo tu.
Kwa hivyo unafaa kuilipia hivyo kwa muda gani?
Hata tujuagi, ukilipia tu inavunguka tu hivo.
Unalipa shilingi ngapi sasa?
74.
7400 bob per day.
74. Ni 20 bob tu ifike so.
So kila siku unalipia simu. Usipoilipia Mimi ningekushauri hivi, eh?
Inazimwa.
Endelea kufanya kwa huyu bwana. Sawa, eh? Najua na ataona. Endelea kufanya mpaka ikuwe sawa. Sawa, eh? Ikuwe sawa, upate ile troli, alafu utengeneze sasa we na mke wako. Haiwezi shinda.
Ni ukweli.
Mimi hata nataka tumalize hii tayari tuanze kuchukua baraka za hela.
Ni ukweli.
Sawa, eh? Hao watu wakusaidie, tufikishe 10,000, ukasaidike, alafu basi ukishasaidika ni furaha kwetu sote. Mungu akubariki sana ndugu yangu, naendelea kumpenda mke wako hivyo hivyo.
Kabisa.
Sawa, eh? Na mimi ninasimama na wewe mpaka tupate hiyo troli ya mayai.
Kabisa.
Sawa, eh? 10,000 itatushinda. Bora tu ukuwe responsible.
Haiwezi. Kabisa.
Sawa, eh? Sawa, Mungu akubariki sana, kamsalimie mkeo.
Kabisa.
Kipenzi cha roho.
Kabisa.
Asanteni sana kila mtu ambaye amehakikisha kwamba tumepatana na Sami. Mmekuja inbox mkanitumia namba na nimemtafuta nikampata. Sasa hivi ndo huyu hapa. Let's be a blessing to his life, eh? Pamoja na familia yake. Tumbaie hiyo trolley, ni trolley ya ambayo anatengeneza biashara yake, kwa sababu hii ambayo anafanya sasa hivi sio ya kwake, ameajiriwa. Kwa siku anapewa shilingi 150. Kwa hivyo si, tunaweza tukaangalia tu na venye hali ilivyo. Kwa hivyo let's be a blessing. Kama uko pale unaweza toa hiyo 10,000 is good. Kama unaweza toa 5,000 is good. Kama unaweza toa 1,000 sawa. Kama unaweza toa 500 sawa. Kama unaweza toa 100 it's okay. Niruhusu tutumie namba yangu. Sawa? Sawa. Are you okay?
Niko poa.
Ama tutumie, lakini sasa ungekuwa unaishi karibu na mimi, ungekuwa na wangeka kwa, lakini wacha tutumie simu yako.
Mimi naishi hapa Mashini.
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 Oh, Mashini tu hapa, teachers hapo.
Mashini.
Okay.
Mashini. Hata ukiuza tu kijana wa mayai moto moto ni mimi.
Mashini. Mashini hapo.
Kabisa.
Tunataka tukue blessing kwako.
Kabisa, nitashukuru.
Hapo Mashini.
Kabisa.
10,000 by next week. Let's raise that 10,000. Let's be accountable, eh? Wacha tu ikuje kwa simu yangu.
Haina shida baba.
Wacha ikuje kwa 0704 591937. 0704 591937. Once umesha ona hii video, tuma kitu yoyote. Ikifika 10,000 tunaenda kwa fundi. In fact hata tunaweza anza hiyo kazi kwa fundi with my money. Sawa? Nimpe deposit fundi aanze kukutengenezea. And then mashabiki wakituma zikijaa, then tunaenda tunaichukua, tunatafuta pia stock, alafu naanza hustle bro. Sawa? Siko sawa? Usiniangushe.
Kabisa, hata utakuwa unaona kazi yangu, utakuwa unakuja kazi yangu unaona venye inaendelea. Ni hata nimeshashonesha nini dust coat ya bibi na yangu, niko nayo, nishampanga.
Wacha. So uko na hiyo vision kumbe.
Kabisa. Hata yaone tuende mbali, aseme mzee wa mayai alitoka mbali. Na alinivumilia venye iko.
Alikuvumilia. Okay. Mungu akubariki.
Kabisa nitashukuru.
Na Mungu abariki mke wako.
Kabisa.